Serikali ya awamu ya sita imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha wananchi wanapata maji, na hatua hizo ni pamoja na kuongeza bajeti ya maji. Nyinyi mnafahamu tangu RUWASA ianzishwe bajeti za maji zilikuwa ni kama vile za wachimba visima, wakati mlikuwa mnatakiwa kusambaza maji kwenye umbali mrefu na kupeleka kwenye kila kijiji. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita imeliona hilo na ndio maana imeongeza bajeti ya maji. Mwaka jana peke yake mlikuwa na fedha nyingi zaidi ya mabilioni 20-30 ambazo zilikuwa zimeletwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Leo meneja ameeleza vizuri, mmesaini mikataba ya kuwasambazia wananchi maji miradi yenye thamani ya bilioni 56. Haijawahi kutokea kwenye mkoa wetu wa Morogoro. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa alionao kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro. Niwatie shime mainjinia wetu wa RUWASA. Serikali ya Rais Samia inatujali na inatuthamini na inathamini kazi nzuri ambazo inazifanya, na ndio maana imeona mnapata changamoto ya usafiri, na wakati serikali haina magari kwenye kila taasisi, imeona angalau tuweze kupata vyombo hivi vya usafiri. Vyombo hivi vimegaiwa kwenye mkoa wetu, kila wilaya itapata pikipiki moja, na zile taasisi kubwa mbili za watumia maji Mvomero pamoja na Ulanga na wenyewe wamepewa pikipiki. Dhamira ya kufanya hivyo ni kuongeza ufanisi, kuongeza usimamizi, kuongeza ufuatiliaji, lakini pia hata kuna changamoto inatokea ndogo ndogo, basi maengineer wanaweza kukimbia haraka haraka kwenda kufix ile problem. Ni wasihi watendaji wote wa serikali, ni wasihi vyama vya watumia maji au asasi za watumia maji, tuzingatie mwongozo huu. Meneja amesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 2022 gharama hizi zitaanza kutumika mara moja, lakini ameweka angalizo wale ambao walikuwa wanatoza chini zaidi, sio sasa kuanzia tarehe 1 wapandishe bila utaratibu. Lazima walete maombi yao, wapitie utaratibu na wawasilishe kwa mameneja wetu kwa ajili ya hatua ya approve. Kwa hiyo wasina kwa taka ma DC wafuatilie jambo hili ili serikali yetu iweze kuhakikisha value for money, lakini pia kupata huduma bora kwa wananchi wetu waweze kuipata. Nataka tena niwahakikishieni RUWASA mameneja, mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu serikalini tutawapa ushirikiano. Kazi mnayoifanya ni nzuri, inaonekana na wananchi sasa yale malalamiko ya zamani ya matatizo ya maji yanazidi kupungua.
Tukio hili kimsingi, Mheshimiwa, ni kutambua kwamba serikali yetu na kupitia Wizara ya Maji na kupitia Wakala wa Maji RUWASA tumepokea pikipiki 9. Hizi pikipiki 9 zinaenda kwenye wilaya 7 za RUWASA. Kwenye ofisi za meneja wa wilaya watapokea pikipiki moja moja, lakini na vyombo vinavyosimamia utoaji wa huduma ya maji vitapata pikipiki 2. Chombo kimoja kitakuwa kipo wilaya ya Mvomero na chombo kingine wilaya ya Ulanga. Kwa lengo kubwa, Mheshimiwa, ni kukabidhi hizi pikipiki basi na kuweza kuishukuru pia serikali na kuhimiza usimamizi na utoaji bora wa huduma. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba katika tukio hili ambalo utakabidhi pikipiki hizi kwa ajili ya kuboresha usimamizi wa huduma ya maji, tutaomba pia kwa kutamka bei ukomo za maji ambazo zinatakiwa zitumike kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, kwa sababu kwenye eneo la huduma la RUWASA hususan maeneo ya vijijini bei zinaidhinishwa na bodi ya RUWASA. Sasa bei kimsingi zimeshatangazwa na zinatakiwa zianze tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa katika bei hizo, Mheshimiwa, tungeomba tu msisitizo kupitia ushirikiano wetu, lakini pia ofisi zetu za wakuu wetu wa wilaya, lakini na vyombo vyenyewe hivi kutoa elimu, kuelimisha wananchi kuhusiana na bei hizo ukomo ambazo zitaanza kutumika. Kwa hiyo tungependa pia Mheshimiwa, katika kuzielezea nitazisoma kidogo ili waweze kutambua sheria inataka kuzingatia bei ukomo ambazo zimeshaidhinishwa Na bodi ya RUWASA kwa mujibu wa sheria. Ndoo ya lita 20 ni shilingi 50 iwapo teknolojia inayotumika maji yanasambazwa kwa kutumia mafuta ya majenereta au diesel. Bei ukomo kwa umeme wa jua kwa ndoo ya lita 20 ni shilingi 30. Ukibadilisha katika unit ni shilingi 1500. Kuna mseleleko ndoo kwenye teknolojia ya mseleleko ndoo ni shilingi 20 ya lita 20. Maana yake unit moja ni ndoo 50 mheshimiwa. Kwa hiyo 20 mara 50 maana yake mseleleko ni shilingi 1000 kwa unit. Hiyo ni bei ukomo. Umeme wa gridi wa TANESCO ni shilingi 40 kwa ndoo ya lita 20. Shilingi 40 kama umeme ni wa TANESCO ambao unit yake ni ndoo 50, maana yake unit moja ni shilingi 2000. Pampu za mkono ambazo vyombo vyetu utakuta pengine hawafuatilizii mheshimiwa, utakuta wanasema hivi ni vya serikali. Mujibu wa sheria, mifumo yote, miundombinu yote ya maji, hata zile pampu za mkono zinasimamiwa na chombo ambacho kimesajiliwa kisheria. Sasa hizo pampu za mkono, bei ukomo, bei ni shilingi 20 kwa ndoo ya lita 20 au shilingi 1000 kwa ndoo 50 ambayo ni uniti moja. Lakini kuna bei ya jumla, maji jumla. Inawezekana mtu ananunua maji jumla, unit yake ni shilingi 50 kwa ndoo ya lita 20 au shilingi 2500. Mheshimiwa, hizi ndio bei ukomo kwa kutumia hizo vipimo vya dira ya maji. Na kwa mujibu wa sheria, kwa kweli watu wote watakiwa wafungiwe dira za maji.
Tumeshukuru sana kupewa chombo kama hiki ambacho kitakuwa kwetu msaada mkubwa sana kwa maeneo mapana ambayo huwa tunayatumia katika kutenda kazi ya kuwahudumia wananchi katika kutoa huduma ya maji. Kwa hiyo kitakuwa msaada mkubwa sana kwetu, lakini hata kwa vyombo vya wilaya ambao nao wamepewa, basi itakuwa ni msukumo na juhudi hizi hakika zitasonga mbele. Asante sana.